Bro.
Ah. Bana vipi?
Sorry, brother.
Kama kawaida.
Fresh.
Wala kinyonge.
Ndio hivyo maisha ndio yalivyo bro.
Karibu bana. Mimi nimefika hapa bana Brunei Executive.
Asante bro.
Nikasema nije nikusikilize, una jambo lako.
Ndio.
Kwenye Men's Talk hapa. Una nini bwana?
Kweli tatizo ya kimapenzi.
Kaa tu vizuri. Alafu ongeza sauti kidogo.
Ni matatizo tu ya
Niambie.
Oi, kama kaa.
wale vipi? Fresh.
Bana, mmefika kwa pamoja? Bana mkubwa bana kanicheki bana. Bana kwenye Men's Talk na jambo langu bana. Vipi tuje tuzungumze? Nikamwambia tukutane hapa Brunei nini? Tupige story. Asante.
Sawa sawa.
Wazazi. Shida iko wapi bwana Ahmed?
Shida yangu mimi nilikuwa na dada mmoja nampenda sana.
Ongeza sauti kidogo nikusikie.
Nilikuwa nampenda sana dada mmoja. Mpaka ikafikia nikachukua maamuzi ya kumuoa. Kweli jitihada zangu zilifanyika kwa sababu maeneo yale kwa nilipokuwa naishi kulikuwa na kaka zake, ikabidi nionane na kaka zake, tukaelewana mahali, tukamaliza, nikafanya process. Sasa process ikaja shida moja.
Mkubwa sikiliza kwa makini.
Mimi ni Mkristo, yeye ni Muislamu, na wao hawakutaka kufunga dini, kufunga ndoa Kiislamu, Kikristo. Wakaniambia kama unaweza.
Sema msishtuke, hivi vinywaji mimi najua tu mnavitumia. Kwa hiyo msije mkashtuka zama kuja glass, tunajua nishaweka order hapa.
Nikaamua sasa mimi kuchukua maamuzi magumu kwa sababu yule dada nilikuwa nampenda sana. Nikachukua maamuzi magumu ya kubadilisha dini
Hey. Uko ulichange dini kabisa?
ya
Kutoka
kutoka Ukristo kuhamia Uislamu.
mkubwa unaweza mshikaji?
Kutoka Kristo.
Kubadilisha tu dini, haijalishi ni kutoka upande gani kwenda upande gani.
Mimi kwa upande wangu sijafikia hatua hiyo ya kuamini mwanamke mwenzio.
Sasa msikilize Mwamba. Mwamba alibadili.
Ndio hivyo bro.
Tuendelee naye.
Tuendelee, tuendelee.
Aha.
Nikawa nimebadilisha, ilikuwa 2013.
Ukabadilisha. Mwaka gani hiyo? 13.
2012. Tuka 2012.
Ukabadili.
Nilipobadilisha dini ndio nikafuata process za mahali sasa. Nikawa tumeongea na wazazi wa mke wangu, nikawa nimelipa 300,000 tulivyoelewana mahali hiyo.
Mahari hiyo. Aha.
Nilipomaliza tukafanya process ya ndoa. Kipindi hicho mimi kazi yangu ilikuwa tu kazi za ujenzi. Nilikuwa najiminya huku na huku na madili mengine madogo madogo na kusanya hela. Basi nikawa nimeendelea, tumefikia kwenye system ya ndoa sasa. System ya ndoa nikawa nimepiga simu mimi nyumbani. Bwana, mimi nahitaji kiasi fulani. Nilikuwa na tumifugo twangu kule nyumbani kule. Wakawa wametuuza. Nikatumiwa ile hela
Mwanza hiyo.
Tabora.
Tabora. Kwa hiyo kasukuma mifugo mzee.
Hiyo hatari.
Mwamba alianza mbali.
Noma.
Basi tukamaliza pale, ikabidi tukafunga ndoa, tuende kufunga ndoa Tanga, Handeni.
Mapenzi yalikozaliwa. Naogopa mimi wa kule. Albani wenzangu.
Tanga tena. Waja leo ondoka leo.
Tukawa tumeenda siku hiyo, tukaenda kulala huko huko, tukafunga ndoa, kesho yake tukarudi. Tukarudi, maisha yakaendelea.
Hapo Muislamu sasa.
Nishakuwa Muislamu sasa, nishakuwa Ahmed. Yaani kutoka kwenye jina la Michael nikawa Ahmed.
Kwa Ahmed.
Ndio. Maisha yakaendelea, kaanza kusukuma gurudumu la maisha. Muda huo yule mke wangu mimi alikuwa na mtoto huyu mmoja, sio wa kwangu mimi.
Mmoja. Ambaye sio kwako. Lakini ukawa unamlea fresh.
Alikuwa anamlea fresh.
Sema wana mwanangu wanaolea watoto ambao sio kwao wanakuwa na moyo.
Yeah. Hiyo inahitaji moyo sana.
Ahmed, ilikuwaje kwako?
Mimi haikuwa changamoto kwangu kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nakitaka mimi kutoka moyoni mwangu.
Maelezo uliyoyapata kutoka kwa mkeo
Ndio.
Ndio.
Ya kwamba huyu ni mtoto wangu, wewe ulipokeaje kama mwanaume? Kwa sababu wanaume wengi wanajua ni ngumu kupokea, yaani kwamba nimempenda mwanamke afu nimemkuta akidi.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kuanza kuishi naye ile ndio wale watoto wana sema sasa. Ahmed, tunaendelea na story yako.
Ndio.
Mimi imenikumbusha kitu.
Mm.
Kuwa na mwanamke, yani wanaume ambao tunakutana na wanawake ambao wewe yani umempenda yule mwanamke lakini umemkuta na mtoto.
Yeah. Yeah.
Huwa asilimia kubwa tunawapenda watoto na kuwajali, ama asilimia kubwa tunanyanyasa.
Mm. Yaani hiyo imekaa kwenye sehemu mbili. Kuna mwingine anaweza akapenda vyote, akampenda mwanamke, akampenda na mtoto, ila kuna mwingine
Tu balance asilimia. Ahmed, wewe unatoa asilimia ngapi?
Inategemea.
Wewe ulikuwa unafanya, ulikuwa ukaambiwa ada nini? Yaani kuna yale mahitaji ya mtoto anakuja haraka haraka, afu unajua kabisa uso wangu.
Mimi sikuwa na complain sana kwa sababu aliponiambia kwanza, kabla nilipomwambia kuhusu kuoana mimi na yeye, akaniambia bana, mimi na mtoto
Lakini mwamba mwenye mtoto kachimba.
kachimba. Nikamwambia hiyo haijalishi, mimi nachotaka ni mapenzi kwako ya dhati.
Okay. Kwa hiyo wewe mwanangu ulikuwa fresh.
Nilikuwa fresh.
Mkubwa unaweza.
kwa mimi binafsi, yani ukipenda boga penda na ua lake. Kwa hiyo inakuwa sio swala kumhudumia mtoto wa mwanamke.
Kwa hiyo ina maana baba wa kambo na mama wa kambo, baba wa kambo tumewini.
Baba kama tumeini, ila mama kambo inakuwa ni ngumu.
Jau.
Ya wengi sana mbona analea watoto sio wao.
Watu msikize Ahmed, maana mimi hadi kinywaji akiendi. Ehe.
Basi tukawa tumeendelea hapo. Tulipomaliza kufunga ndoa, maisha yakaendelea. Nikawa kuna sehemu nilikuwa naishi, nikatoka nikahamia upande fulani, nikaenda kupanga chumba. Nilipopanga chumba, tumeishi naye kama mwezi mmoja kama na nusu hivi. Akawa anahitaji za mtoto wake. Sasa tulikuwa tumemwacha kijijini kwa bibi yake ambaye ni mama yake yeye. Akawa anahitaji sasa yule mtoto aje. Nikaona sio mbaya, sababu mtoto wako ni mtoto wangu pia. Ila tu cha msingi tupambane sisi tupate ambao tupate muunganiko rasmi ambao hata yeye atakuwa na nguvu mwanao wa mdogo wake.
Yaani mdogo wake na ule umekuta naye.
Nikawa nimemkubalia. Mimi ndo nilitoa hela nikampa, akaenda kijijini kwao, akarudi. Muda huo huo wakati tumeoana, kuna shemeji yangu ambaye ni kaka yake, bado tulikuwa naishi kitaa kimoja. Akanambia, shemeji, hizi kazi za ujenzi achana nazo. Kweli sasa mimi nakutafutia bodaboda, ushauri wa kiume.
Ushauri wa kiume huyu.
Mimi nakutafutia bodaboda ili muishi kwa amani na dada yangu, msigombane, kwa sababu kwenye bodaboda kipindi hicho kulikuwa kuna hela, ndio mwanzo.
Ndo mwanzo.
Nikasema ni jambo la heri, nikawa nimekubali. Kweli haikupita siku mbili tatu akanipigia simu, bwana shemeji, njoo sehemu fulani nimepata bodaboda. Nikawa nimeenda. Dada mmoja alikuwa anafanya kazi Airtel pale Morocco pale. Tukawa tumeandikishana mkataba, tumemaliza, tukaenda Kariakoo tukanunua pikipiki mpya.
Ukaanza mjomba kutembea na barabara.
Muda huo sasa sijui hata kuendesha mimi bodaboda.
Mkubwa amevaa vitu vingi huyu.
Leo.
Ndio huyu pia.
Sielewi naenda vipi.
Sasa mkataba umesaini hapo kuendesha barabara hujui.
Sijui, lakini kwa sababu shemeji yangu alikuwa na utaalamu huo, akawa amenitia mimi moyo kwamba utajua na pikipiki, yani ni siku moja ya pili unaingia road kwa fresh.
Fresh.
Nikawa nimekubali, kaenda kununua pikipiki, tukarudi kweli, tukaweka mafuta full tank. Siku moja ilikuwa yani ni ya bure yani. Na kweli Mungu alisaidia, hiyo siku moja hiyo mimi nikajua kuendesha fresh.
Fresh.
Kesho yake mimi nikaanza kupakia abiria na mambo za kutafuta pesa. Kweli maisha yaliendelea vizuri. Mtoto wake kule akaja, akawa naishi naye, kaja pale, nikaa naye mwaka huu mmoja. Yule mtoto nikamwambia mke wangu, kwa sababu mtoto asikae bure hapa nyumbani, tumpeleke chekechea ili aanze kusoma. Tukawa tumebageni, tumeelewana.
Umeavayo kama mwanaume huyu.
Nimeshavaa sasa tafanyaje?
Ehe.
Umeona? Na muda huo kipato changu sasa kimeanza kubadilika yani.
Yaani kwamba hamna unafunga shilingi ngapi?
Sasa kipindi nilikuwa napata hela bodaboda, mtu akafunga na 80, 50, 60 ni kawaida kwa siku. Unaelewa? Kawa tumeendelea hivyo, kwa hiyo mtoto akaanza shule, nilikuwa nalipa shilingi 20,000 Kwa mwezi. Kamnunua uniform, daftari, viatu, kila kitu.
Umeona sasa wana ambao wanapanga mabomu.
Mabomu mazito.
Mwamba akasema mabomu ujue hapo.
Umeelewa?
Noma hiyo.
Basi tumeenda, tumeenda, tumeenda. Nikamwambia mke wangu, sasa tutafute mtoto. Kwa tumeelewana kama sisi mke na mume.
Mambo ya mipango ya uzazi.
Ndio. Kweli kweli. Kweli Mungu naye wakati tumeelewana na Mungu yupo pale, akawa ametusikia. Hatukuchukua raundi. Kangu akabeba ujauzito.
Chwa.
Tumeenda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Kangu ananiambia, leo nasikia tumbo linauma sana. Nauma eh. Kwa sababu gani? Muda huo mimi sikujali. Kampakia kwenye bodaboda hospitali. Bahati mbaya ile mimba ikawa imeharibika.
Imeharibika.
Sikukata tamaa na wala sikuongea sasa, sikucomplain sana kuhusu ile mimba kuharibika. Nikamwambia usijali mke wangu, haya mambo ya kawaida kibinadamu.
Na kweli unajua mpaka mwanaume ukiona imefika mahali mwanaume anaongea, jambo limefika hapo.
Maji yamefika shingoni wanasemaga.
Hapo.
Maji ya shingo.
Basi tulipoenda hospitali ile mimba ikawa imeharibika, tukarudi nyumbani, kangu akaendelea kupumzika kama wiki hivi, wiki mbili. Basi tukaendelea kuishi. Sikuchelewa tena.
Kawaisha.
Nikaweka wanasema.
Kawaisha.
Unaelewa? Tumeenda, ile mimba kweli ilizidi. Sasa katika tulipokuwa tunaishi pale mtaani, mke wangu akawa na mashoga wale wa mtaani, marafiki yani.
Marafiki yani.
Nikamwambiaje, haya maisha hatutafika mbali kwa staili hii. Siku zote rafiki ni mbaya sana. Na ukiendekeza rafiki anaweza kukuharibia, anaweza kukuharibia wewe, alafu anaweza akakava pale.
Na hiyo wengi ndo wanawake wengi waga hawaelewagi huo mstari.
Ya, marafiki vishawishi.
Yaani kwamba yani shosti wake umtoe kabisa kwenye reli kwamba huyu yule mimi sitaki uchill naye. Hawezi kukuelewa. Ikawaje?
Nilipomwambia hivyo, kumbe kuna hisia fulani ambayo nilikuwa tayari mimi nishaishtukia kwamba baba kutakuwa kuna mchezo. Haiwezekani huyu akawa rafiki alafu inafika kipindi anaenda kukaa kwake mpaka mimi nimfuate.
No?
Unaelewa? Yaani mimi narudi kazini namkuta hayupo pale nyumbani pale.
Marafiki wanaleta vishawishi.
Napiga simu, uko wapi? Niko kwa fulani hapa. Mimi nanyanyua mguu wangu kumfuata yeye.
Kama twende home.
Twende home. Liendelea kile kipindi. Sasa kwa na tabia sasa kila akibeba mimba anatoa. Mimi sijui mimba ni makusudi.
Kwa kumbe ilikuwa ni makusudi.
Mimba ya kwanza ile akatoa, ya pili akatoa, ya tatu alipokuwa anatolea sasa. Yule jamaa alikuwa ni rafiki yangu. Kiujumla alikuwa ni rafiki yangu, lakini sasa ilifika kipindi na yeye ule uvumilivu kamshinda. Siku hiyo anatoa mimba akawa amenipigia simu. Bwana, sikiliza, hivi wewe na mke wako mna ugomvi gani? Nikamuuliza kwa nini unaongea?
Mwana lakini
Yani yule ni yupo kwenye kadi nani ka pharmacy fulani
ka dispensary.
Alikuwa ni rafiki yangu tu, yani nilikuwa nambeba sana kwenye boda boda, nampeleka kazini, namrudisha, nafanya hivi, ananiagiza kwake fresh. Akawa ameniambia, hivi wewe na mke wako mna ugomvi gani? Hapana, sasa hatuna ugomvi. Akaniambia, basi ukitoka kazini kwako uje nyumbani kwangu ili tuongee. Sawa. Kweli nifunga kazi zangu mimi saa 1 ile, nikaenda mpaka kwake. Akawa ananiambia, bwana, mke wako mimba niliyomtolea jana ni ya tatu.
Mwamba anakuchana hivi.
Ananichana tu makava na kunificha wala kunificha. Nikamwambia
Wanaume wachache sana tunafanya hiyo issue.
Wachache sana.
mimi sikucomplain sana. Nilitoka pale mpaka nyumbani. Nikafika nikamuuliza mke wangu swali la uzushi. Mke wangu, sasa hii mimba ni ya ngapi sasa hivi inatoka? Yaani sikumuuliza kwamba unatoa, ni mimba ya ngapi?
Inatoka.
Yaani mimba ya ngapi inatoka? Akaniambia hii mimba ya tatu sasa inatoka. Kwa hiyo unachukua maamuzi gani sasa? Mimi muda huo tayari mimi nakusomeshea mwanao, namlisha mwanao, yaani kila kitu huduma anapata. Unaelewa? Akaniambia tu ni mipango tu ya Mungu. Ni mipango ya Mungu sawa, sikatai, lakini haiwezekani Mungu huyo huyo anakuwa hakupendi wewe tu.
Mungu gani au mara tatu?
Mungu gani huyo?
Au mwenzako unakubali?
Basi tuka
Hamna hivyo. Mara kwanza, mara pili, mara tatu. Kwa hapo lazima kuwa na namna. Ndio namna kama hivyo mshikaji akapata ukuele na demo anaenda kuflash. Dokta akamchana, yaani huyo dokta ni mwanao.
Sana.
Yaani kama somo nao anakupotezea na usingejua mpaka leo hii.
Kweli.
Kwa mwisho wa siku ikawaje?
Akawa amenieleza pale upuuzi upuuzi, lakini sikujali sana. Nikamwambia basi sawa. Inabidi tuende nyumbani kwetu sisi tukachukue dawa kwenye za kienyeji sasa.
Turudi kwenye mila.
Tukawa tumekubaliana, tukapanga safari ya kwenda. Siku imefika ya safari, akagoma kwenda. Mimi sikucomplain sana. Kuna mdogo wangu fulani alikuwa anaenda nyumbani, nikawa nimemwagiza, yani mimi nikamwagiza kwamba
Yaani ulikuwa na plan B.
bwana ukienda nyumbani nenda paka kwa bibi kachukue, kamwambia dawa hii na hii na hii na hii akupe uniletee. Kweli
Akaenda akarudi.
akaenda akarudi tena, kuchelewa, chukua kama siku tatu, yani akaniletea zile dawa. Nikamwambia dawa hizi hapa, unakunywa hivi, unakunywa hivi. Tukawa tumeelewana.
Lakini hapo wewe ni mtego umeutega.
Mimi kama mtego, yani sio kwamba eti, yani kama mtego, yani nishashtuka tayari. Unakunywa hivi, unakunywa hivi. Tukawa tumeelewana sawa sawa. Kumbe zile dawa alichukua tu dawa akatia kwenye begi lake la nguo, kimya. Kaendelea hivyo hivyo. Sasa kumbe kulikuwa kuna mwanaume ambaye ana date naye, mimi nilikuwa sijui.
Oh.
Lo.
Umeona?
Washapigwa changalamacho.
Sio wanawake hawa, bora tumpata sehemu yetu ya kuongelea mambo yetu. Balaa.
Umeona?
Ehe, kumbe kuna chuma kinafanya mitikasi.
Kuna mwanaume kiufupi, yani kiufupi tu yule mwanamke mimi nilikuwa nampenda sana. Yani kupita, yani sijawahi kupata mwanamke wa kumpenda kama yule mwanamke.
Kwa hiyo ngoja ukagundua kwamba kuna
Yani hata kazini kwangu mimi nikienda nikipata 100,000, mama hii hapa weka. Nikipata 50,000, mama hii hapa weka. Yani chochote nitakachokipata, hata kama nikikosa nakwambia bana mama, mimi leo nimekosa, nimepata 2,000 hapa. Kiufupi naye kwa complain sana. Siku nimekuja na hela wala hamna shida.
weka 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 ikafika shilingi ngapi?
Umeona? Nilifikia hela ndefu sana.
Kama shilingi ngapi?
Kama milioni 4 hivi na kidogo. Wakati niliposikia fununu,
Hai, sema tu milioni 4 kutuweka.
Kumeke se. Hiyo sio.
Alafu kuna kaukweli ushajua.
Afu la ukweli bado inahitaji moyo sana.
kuna siku moja sasa mimi niko kazini kwangu, imefika mida ya saa 12 hivi, ya saa 11 hivi, nikawa naumwa kichwa. Yaani kichwa kinauma, yani kanishika tu ghafla.
From nowhere.
Yaani hata sielewi kimelianzia wapi. Leo kuna shida gani leo? Nikiangalia baridi hamna. Niko yani mazingira ya hewa yako fresh. Hiki kichwa sababu gani? Nikiangalia kula nimekula, maji nakula. Shida gani? Nikawa nimechukua Panado nikameza. Hamna. Muda huo pikipiki yangu kuna mtu alikuja kuichukua akaondoka nayo. Mimi nikawa nimekaa tu pale kijiweni kumsubiria. Nimekaa sasa kichwa kawa kinazidi kuuma, afu baridi nao inaanza kuja sasa baridi. Nikachukua ile koti langu ile nikavaa baridi. Kanunua maji nikajimwagia wapi. Sasa inaanza kuingia sasa giza giza hiyo sasa. Ikabidi nichukue simu nimpigie yule jamaa nilimpa pikipiki. Aniwaishie ili fanyaje niende nyumbani. Kweli naye akasema, nikampigia simu akasema niko njiani. Nisubiri hapo kama dakika 3 au 4 hivi. Kweli mambo akafika. Mimi baridi ndio linaongezeka, yani baridi linaongezeka kweli yani. Nikamwambia jamaa yangu wewe, hapa nilipo mimi hapa najisikia kuumwa sana. Mimi ninachokuomba tu, naomba niwaishe nyumbani. Ukishanifikisha nyumbani, wewe rudi na hii pikipiki, tafuta hela. Fresh fresh. Jamaa akanipakia mpaka home. Tumekaribia kama hapa labda na pale barabarani. Yaani tumekaribia tu, ile pikipiki kazima ghafla.
Mbona kama movie?
Ikazima ghafla ile pikipiki. Nikamwambia bwana inatosha hapa, wewe geuka, bembeleze geuka, wewe nenda, mimi nitaenda mdogo mdogo. Ni karibu sana. Fresh fresh. Lakini bro akaniambia bro, hali ikizidi sana, ni cheki je nikupeleke hospitali. Poa poa. Mimi nimefika pale nyumbani. Nikakuta mazingira hata siyaelewi. Nikamkuta yule mtoto wake sasa anacheza kwa jirani. Mimi moja kwa moja, wewe, alikuwa anaitwa Mika. Njoo, mama yako yuko wapi? Wamo ndani humo na anko wanaongea. Anko gani huyo? Nikawa najiuliza kichwani kwangu, anko gani huyu mimi yumo humu ndani? Nikapiga hesabu. Anyway, nikamwambia nenda kacheze.
Kwa hiyo mimi nikafika pale kwangu pale, nikasukuma tu mlango, walikuwa hawajafunga. Nikakuta wanafanya mapenzi kwenye kitanda changu mimi.
Oh.
Aise,
Pazito, pazito.
wazito sana.
Bwana Ahmed, kikao cha leo cha wanaume ni kizito sana. Ulifanyaje? Mimi nataka nijue tu maamuzi ya namna ambavyo unamkuta mtu ambaye ni mke wako afu umemfumania. Wewe ungefanya?
Aise, situation kama hiyo, mimi kama mimi
Kabla hujasikia maamuzi ya Ahmed. Ghafla bin vu wewe ungefanya? Kabla mimi sijakwambia tena ningefanya
mimi kama mimi, kitu cha kwanza kabisa ningeingia ndani, kama alivyofungua mlango akawakuta wapo katika hilo tendo.
nini?
Unajua ukiwa katika hali ile kuna hasira inakuja. Sasa kuzicontrol zile hasira, maana unaweza kuchukua maamuzi mengine. Unajua hiyo kitendo sio poa.
Sasa ngoja Ahmed akupe siri. Ukafanyaje ndugu yetu?
Kiukweli nilipoingia ndani, kama kuua ningeua. Yaani uamuzi wote ningeufanya na hamna mtu angepinga. Nilipofika mle kwanza, ile hali yangu ya kuumwa kwanza ikakata. Kilichofuata wala sijachanjwa.
Au mkubwa umechanjwa? Maana sio kwa machale hayo.
Wala sijachanjwa.
Ah, machale maka imeanza pale kaka.
Maana nilikuwa nishamzoesha mimi, naingia nyumbani saa 6, saa 5, saa 4. Sasa mida ile pale
Haya. Mimi nataka niondoke zangu. Tuendelee.
umeona. Nilipofika pale mimi kiukweli nguvu niliishiwa, ile hali ya kuumwa ikakata. Yaani nikajistuka tu mimi nimekaa kwenye kochi. Sielewi nifanye nini.
Unawaangalia.
Na mimi nawaangalia.
Mama yangu we.
Huwezi kufanya kitu, hiyo situation ni kubwa.
Sielewi nifanye nini.
Ah, mzee una Mungu sana wewe.
Unaweza kufanya maamuzi sio?
Ehe.
Yule mwanaume yule akainuka. Akawa amevaa shati, akavaa na kaptula yake. Uamuzi niliofanya mimi ni kumruhusu yule jamaa, bwana wewe nenda.
Hivyo kiume.
Basi kiume wewe nenda. Na huyo mtu alikuwa ni jirani yangu kabisa, ambaye nilikuwa nikipata shida naenda kumwelezea, naye akipata shida naelezea. Nikamwambia wewe nenda. Alipoondoka nikamuuliza, haya yote nayokutendea ndo malipo yangu mimi.
Mbona umefanya hivi?
Yote nayokutendea haya ndo malipo yangu mimi eti. Akawa nalia pale, bwana mume wangu nisamee, nimeteleza. Sawa, mimi nitakusamea, lakini sasa nataka uniambie malengo yako hasa ilikuwa ni nini? Hakuwa na jibu la kuniambia. Pale pale mimi nikashika simu nikampigia mama yangu mimi mzazi. Pale pale nilipompigia simu nikamwelezea A to Z. Akaniambia uamuzi unao wewe, ila mimi cha kukuongezea tu, naomba umsamehe huyo mwanamke. Mama yangu mzazi
Ukamsamehe.
aliniambia maamuzi unayo wewe, ila mimi cha kukuongezea tu, msamehe huyo. Nilikaa kama nusu saa bro, nimeinama. Nilipokuja kuinuka nikashika simu nikampigia shemeji yangu mimi ambaye ni kaka yake sasa. Nikamwambia naomba uje hapa nyumbani haraka sana. Yaani haraka sana. Akamwambia kwani kuna nini shemeji? Nikamwambia naomba uje haraka sana.
Kama mimi nishafumania.
Kweli shemeji yangu naye hakuchelewa akafika. Nikamwambia naomba umuulize dada yako kitu gani kimefanyika hapa. Akawa amemuuliza, na yeye kwa kiufupi naye hakuwa na nani, akawa amemwambia kila kitu.
Akanyosha maelezo kwamba bana nimefumaniwa 1 2 3 4 5.
Akanyosha maelezo, iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Ehe.
Alipomwambia shemeji akasambia, shemeji wewe ndio una maamuzi.
Kwa hiyo kifupi ulichokifanya ukafanyaje?
Mimi nilichokiamua mimi nikamwambia shemeji, ondoka naye huyu kwanza kwa siku ya leo.
Sababu nitaua.
Nenda naye nyumbani kwako, alafu kesho mimi nitakuja. Kwa hiyo shemeji akanielewa, akamchukua, akaondoka. Mimi sikuenda kazini kesho yake. Mida ya saa 4 akawa amenipigia simu shemeji, shemeji njoo nyumbani ili tuzungumze tupate mwafaka, kitu gani kinaendelea. Nikamwambia haya nakuja. Kwa hiyo nilipofika pale mimi Kaanza mazungumzo, mwisho wa siku akamwambia sawa, mimi nimekusamehe, twende kaanze maisha upya.
Kwa mwamba ukaamua kwamba bana yameisha.
Yameisha. Na kweli aliisha kweli, maisha yakaanza tena upya.
Maisha yakaanza. Ehe. Chuma hicho.
Ingawa moyoni nilikuwa naishi yani bila kujiamini,
Kuna kale kamoyo kakuishi bila amani.
bila amani.
Kwamba kweli tunda wangu kuna mtu kabisa nao.
Amani hapo.
Kweli
Inauma hii.
unaweza kuwa unaongea mtu
Amejisikucheki lakini uliopitia ni mazito.
Brother, wanawake wana mambo mengi, sio poa. Wanawake wana mambo mengi brother.
Ameje, utafanya kuna wanaume watalia huko ujue. Hebu fupisha hiyo story.
ni kweli, mtu anaweza kuwa unaongea kama vile mtu anachukua kama vile unaongea masiara, lakini ndio hali halisi iliyonikuta mimi.
Kwa mkaanza maisha huko.
Kaanza maisha upya, nikamsamehe, tukaendelea na maisha yani kama kawaida tu, na sikujali maneno ya watu. Nikamwambia relax, yani wewe usimsikilize mtu, unaelewa, na sikumpiga hata kofi. Kwa hiyo tukaendelea maisha, tumeenda tumeenda tumeenda. Nikawa na plani za kununua mimi kiwanja. Sasa nilikuwa siwezi kufanya jambo bila kumshirikisha. Yaani kila kitu ninachokifanya lazima nimshirikishe. Nikamwambia mke wangu, tafute kiwanja tujenge. Na kipindi hicho kule viwanja vilikuwa bei rahisi. Akawa naye alipokea, tukashauriana pale, tukaelewana. Kumbe mwenzangu alikuwa na plani tofauti na hiyo nilivyowaambia.
Bado tena hiyo anataka kupiga tukio la pili.
Bado. Siku moja nipo kazini mida ya saa 5, nikapigiwa simu na jirani. Akaniuliza, jirani, leo mnahamia wapi? Nikamwambia, kivipi unaongea hivyo? Mimi nataka tu unijibu. Ina maana mmetuchoka huko, mnahama, mnahamia wapi ili tujue na sisi tunawatembelea. Nikamwambia hatuhami. Mbona mke wako kaingiza kenta hapa, kabeba kila kitu.
Akachimba. Kwa kifupi yani akachimba.
Yaani akachimba. Nikawa namwambia hivyo unaongea serious au masiala? Kama mimi naongea masiala, njoo. Kweli nikawacha pikipiki, nikafika masiala, nikawacha pikipiki, nakuta alama za matairi tu.
Unafika pale yupo. Do.
Wanawake hawa. Kweli
Kwa sasa Ahmed, la mwisho mpaka sasa hivi.
Kachimba.
Kilichofikia cha mwisho kilikuwa ikawa ni nini mpaka dakika hii?
Kiufupi nilipofika mimi pale,
Yaani kilichofikia mpaka sasa hivi. Mpaka upo kwenye main stop sasa hivi. Hali inaendaje naye mlipofikia?
tulipofikia kwa sasa hivi, nishagaachana naye na sijui yuko wapi mpaka dakika hii. Umeelewa? Kwa sababu mimi nilipomfumania sikuweza kujitambua tena. Hali yangu ilibadilika. Na nashukuru Mungu kulikuwa na watu ambao wananifahamu. Maana nilikaa zaidi ya miaka 2. Sijui, yani hata wewe nikikuona hivi tunaonana hivi sikujui ni nani.
Kwa hiyo hujui kwamba yuko wapi?
Kwa sasa hivi niliporudi Dar es Salaam kwa sasa hivi najua yuko sehemu fulani.
Anafanya?
Lakini ana hali mbaya sana. Yaani kisha paralyze mkono na mguu wote.
Do.
kweli malipo hapa duniani.
Kwa hiyo malipo hapa hapa.
Ndio hivyo, Mungu ndio yuko hivyo mpaka dakika hii.
Upo umejifunza?
Nimejifunza, nimeshapigwa na matukio ya wanawake brother.
Tukio lipi fupisha?
Brother, mimi nishamvizia demu mkono Goba kwa Robati.
Akakupiga kanzu.
Na akaja akanibwaga, akanipiga chini.
Na kodi yako. Kodi kwa shilingi?
Nimelipa kodi miezi 6.
Ah, nyinyi mnaingilia vichwa vitu.
Nimelipa miezi 6 brother kwa Robati pale. Goba kwa Robati. Demu tumekutana viwanja nini, tumeelewana poa nini, haina shida. Nikamlipia kodi. Mimi natoka naenda kwenye mishe zangu za usiku, so unajua si mishe zetu za usiku. Demu naye anatoka anaenda kudanga. Wasa.
Mkubwa, cha msingi wanaume tuwe makini kwenye tunapoingiza miguu yote miwili. Au mnasemaje?
Ni kweli. Mimi kwa sasa hivi tu ni kumwamini tu mtu mwanamke kama mwanamke.
Brother, so poa.
Kwangu moyo wangu tayari ushafutika yani. Kwa sababu yani kwani mpaka dakika hii sina mke.
Kiufupi yaani umeumizwa. Da. Bana, wazee time yangu hainiruhusu kabisa.
Stori nyingi.
Ah, kwenye Men's Talk tena.
Muda mdogo.
Story nyingi kweli kweli. Bana, tukitaka kupendeza bana wanaume wenzangu inabidi tuende pale kwa Itupe bana. Kuna vyuti pale.
Ah?
Suti hatari. Ukitaka kunyoa pale, ukitaka kunyoa kidogo pia unapita kwa Azizi International Barber Shop.
Ya. Ya.
Mikocheni pale. Pita Rose Garden kwa chini pale.
Mikocheni.
Ah, tena urasta unatoka unang'ara.
Unatoka na muonekano mzuri.
Basi poa wanangu.
Tutasogea pamoja mzazi, pamoja pamoja.
Poa.
Cheers.